Ni Jumatatu Februari 22, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu utakujia baada ya kutafsiriwa kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayotolewa kwako kila siku, ikusaidie kuliweka neno la Mungu kwenye vitendo katika maisha yako ya siku kwa siku. Mafundisho haya tayari yameshawabariki na kuwasaidia mamilioni ya watu. Yako katika zaidi ya lugha 3,000 sasa duniani na yamesambazwa zaidi duniani baada ya Biblia. Bado yanaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine nyingi zaidi. Mafundisho haya hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome na nimekuletea kwa lugha ya Kiswahili ili twende pamoja katika kujifunza neno la Mungu, na kushauri ujifunze pia mwenyewe kupitia kwenye Biblia wewe mwenyewe kwa wakati wako. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo neno lake. Ujumbe wa leo unasema unakuwa unachokisema. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23. Nalo linasema, amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Maisha yako ni matokeo ya maneno yaliyotoka kinywani mwako. Mstari wetu wa ufunguzi leo unasisitiza umuhimu wa uumbaji wa mwelekeo wa maisha yako kwa kutumia maneno. Hicho ndicho kipawa bora na cha ajabu zaidi kutoka kwa Mungu na tulichopewa, kipawa cha maneno, uwezo wa kuzungumza na kuunda maneno. Maisha yanatengeneza kwa ajili yako mavuno kutokana na kile unachokisema. Na hapa hakuna cha katikati. Kama Mkristo, ni lazima uendelee kuzungumza. Kama unataka kuishi maisha ya afya bora, zungumza afya bora. Kama unataka kutembea katika haki na siku zote kutengeneza kazi za haki, basi tamka na kuzungumza haki kila wakati, tena kwa ufahamu kabisa, ukitamka kwa kukiri, mimi ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu. Kazi zangu na matunda yangu yanatokana na haki. Huna budi kusema na kuishi hivyo. Unaweza kusema, inakuwaje ikiwa sisemi chochote? Maisha yangu yatakuwaje? Basi utakuwa na mavuno tu. Kwa bahati mbaya yatakuwa mavuno ya kimakosa. Ni sawa na ukiacha bustani bila kuihudumia na kuitunza. Bila shaka magugu yatajiotea yenyewe. Jiweke mwenyewe katika ushindi, mamlaka na mafanikio kupitia maneno yako. Mungu tayari ameshafanya yote ambayo ni muhimu kwako kuwa na maisha na kuyafurahia katika Kristo kwa ukamilifu kupitia Roho Mtakatifu. Ni wajibu wako sasa kuhakikisha yanaendelea kuwa hivyo, na kwa sehemu kubwa inatokana na ukiri na maungamo yako. Mara zote fanya ukiri, maungamo na kuthibitisha kwa maneno yako kuwa una maisha bora. Tangaza, kiri na kutamka kuwa umeitwa kwenye maisha ya utukufu na yaliyojaa fadhili, maisha ya nguvu na ubora wa kimaadili. Fanya maungamo haya kila siku. Hakuna kitu usichokuwa nacho. Rejea kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 na pia Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Na hakuna chochote usichoweza kufanya. Rejea kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Kwa hiyo kila wakati kiri na kutangaza wingi, unapata vyote kupita kawaida, nguvu, na kwamba kwako vitu vyote vimewezekana na una ushindi, na maisha yako yatakwenda katika mwelekeo huo tu. Maungamo. Kiri maneno haya pamoja nami. Utukufu wa Mungu umefunuliwa kwangu leo. Hekima yake inaonekana na kusikika ndani yangu wakati nikitembea katika neno na kutoa matunda ya haki. Nimewezeshwa kupita kawaida na ninapata vyote. Hakuna kinachokosekana wala kilichovunjika katika maisha yangu. Nimejaa nguvu kwa sababu Kristo yuko ndani yangu. Yeye ni utukufu wangu, haki yangu, hekima yangu, mafanikio na ustawi wangu. Libarikiwe jina lake milele. Masomo zaidi tunaweza kuyapata kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3 Na kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36 hadi 37 katika tafsiri ya NIV. Kwa leo twahitimisha hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama una maswali ama ujumbe hivi kuhusu ujumbe wa leo ama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi wasiliana nami kupitia nambari alama kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.